Eh bana, kwa mara nyingine upo na mtangazaji wako ya Mungu aka Kudra nyuma kamera ukiwa na GR Brand. Eh bana, kama unavyoona hapa siku ya leo ni siku amazing sana ambayo tupo location fisi ambapo anaandaa ngoma yake. Tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu tufahamu kwanza ngoma hii waliandaa vipi na ni vipi ambavyo wanasubiri kwenye ngoma hii. Eh bana, vipi?
Poa brother.
Inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Unyama?
Mwingi.
Eh bana, leo tunaona upo location hivi, ngoma yako hii inaenda na jina gani kwanza?
Hii inaitwa Aya.
Aya.
Ndio.
Hivi Aya hii ninaenda na idea gani?
Aya ni sometime father anaumwa. Father anaumwa, baadaye mnaomba hela watu ambao kwa majuu, kwa sijui makaka zetu, mablaza, wajomba. Afu anakuambia dogo, mimi sasa hivi sijakuwa na hela, kumbe hela anazo, lakini anasema hajakuwa na hela. Lakini mwisho father na dedi, unasikia tena wale ambao wanasema hawana hela ndo wale tena wanaokupigia masimu dogo, inabidi uchukue milioni 3 hapo kanunue ng'ombe siku ya msiba ambao mtasambaza, na wewe uchukue hizo hela ndio jenga kaburi ya father hivi na hivyo, kama hivyo brother.
Hivi kwa wale ambao watakuona umeshiriki kwenye ngoma hii ukiwa na mtu mwingine, hivi ndio umeanzisha kundi yako au ndo bado kabisa?
Kundi yangu?
Yeah. Wale ambao wamezoea kukuona ukiwa na wakina follow au nini, wanakuona ushakuwa na mtu mwingine, umeandaa ngoma yako peke yako, ndio umekuwa kwenye umeanzisha kundi yako au ndo kivingine yani?
Hapana, sio eti kundi yangu. Mtu ambaye nimefanya na track hii ni mtu ambaye anajitegemea yeye kama yeye na mimi najitegemea mimi kama mimi. Of course sio kundi. Ni ila unajua watu wana mawazo mengi, kuna watu wengine wataongea hivyo. Ni wanadamu ndo gisi wanakuaga.
Hivi tufahamu kitu fulani, hivi mtu ambaye umepiga naye ndo kakushirikisha au vipi?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Wewe ndo umemshirikisha, na ni kipi ambacho kilikuvutia kwa mtu huyo kumshirikisha kwa ngoma yako hii?
Ni uimbaji wake bro, na wakangu kidogo unaendana. Of course ni nikaona hii track naweza nikafanya mtu kifanya na mtu kama huyu naweza nikampeleka nafasi hapo mbele.
Ya umependezwa tu na talent yake gisi ilivyo. Umeangalia mtaani kwako pale hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kama gisi ambavyo amevyofanya kwa ngoma hii mtu.
Wanaweza ila sio kama yeye. Yani
ni kwa vile ambavyo tupo nawe na ukaribu sana na ushamuelewa sana.
Cha kwanza ni ujuaji, anajua. Cha pili ni ukaribu, ni ndugu yangu tuseme. Ni ndugu yangu. Alafu cha tatu ni mtu ambaye tunasapotiana vitu vingi, tunasaidiana kwenye maisha tofauti na mambo ya muziki bro.
Eh bana, kama unavyosikia brother anasema kwamba kijana ambaye ameandaa naye ngoma ni mtu ambaye amemwona kwamba ana talent na ameona kuwa talent yake ni nzuri, acha amshirikishe kwa ngoma yake. Ngoja tupige story na brother ambaye yupo katikati hapo. Ukiangalia kwa video hii ameigiza kama ni maiti, na tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Ngoja tumfahamu kwa jina kwanza. Brother vipi?
Ashwari.
Inakuwaje?
Fresh.
Vile mafans wa TV yetu wakufahamu kwa jina, sijui unaitwa nani?
Naitwa Donald.
Unaitwa Brother Donald. Brother Donald, kwanza kazi sana nakupatia pongezi kwa gisi ambavyo umeperform kwa ngoma leo.
Asante sana.
Hivi kwa kuperform kama umekufa vile ni umezoea au vipi?
Sema kwa nimejaribu, maana sijazoea.
Umejaribu, na kwa gisi ambavyo umejaribu umeona kwamba umetoboa au vipi?
Naona kwanza naanza pima, nimeanza kupima kwanza.
Vipi ukija ukatoboa napo?
Nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi ukija ukatoboa mtu mwingine akataka uje uperform kwenye ngoma yake?
Nitafurahi kwa sababu ndo ninataka.
Ndio unavyotaka. Yaani ni kitu ambacho ni future yako.
Yeah.
Ni future yako, hauwezi kuja ukaigiza ukawa kitu kingine tofauti na kile ambacho umechokifanya hapa leo.
Ni kufuatana na muziki wenyewe ambapo mimi wataniita.
Kufuatana na idea yenyewe.
Yeah.
Eh bana, brother anasema kwamba ameperform hapa kufuatana na idea yenyewe, na ukiwa na idea yako unaweza ukamuita. Eh bana, ngoja tupige story na brother wa pili. Brother vipi?
Kama kawa bro.
Inakuwaje?
Unyama sana.
Sijui unaitwa nani vile?
Okay, mimi kwa majina naitwa Dave Melody.
Unaitwa Dave Melody.
Yeah.
Eh bana, kwanza tukiangalia wewe ni kijana ambaye ni mdogo sana, na ukiangalia ni kwenye muziki hapa hujaenda kivile. Kwa ngoma hii unatamani ngoma yako ifike kwanza level gani vile?
Kwa ninavyotegemea hii ngoma na kwa ninavyoiona hapo mbeleni, naamini ni ngoma itaenda na itanitoa hapa nilipo kunifikisha sehemu ambapo labda sikutegemea kuwepo. Lakini nategemea kuwepo kwa sababu najiamini mwenyewe yani. Yes, najua nina kitu ndani na God akibless basi nasepa.
Sijui kwa jinsi ambavyo ulivyosikia brother Young Fisi na amekuchukua na amekushirikisha kwenye ngoma yake. Sijui ulijisikiaje ukiangalia mtaani kuna watu wengi ambao wana kipaji na wanaimba kama jinsi wewe unavyoimba, ila wewe ukawa mmojawapo ya watu ambapo walichukuliwa na Young Fisi. Sijui unajisikiaje?
Hilo ni swala la kufurahi na swala la kumshukuru Mungu cause kuna watu wanafanya kweli, unamsikia jamaa anafanya kweli, lakini wote akawaweka down, akaona Mwanangu njoo tufanye. Alafu kingine ambacho ningependa watu wafahamu ni kwamba huyu jamaa mimi amenifahamu ama nimemfahamu kabla hakuna hata yeyote alikuwa hajaingia kwenye mziki kati yangu mimi na yeye. Ina maana ni watu tulianza kufahamiana enzi za zamani sana kabla hata hatujafikiria mimi nitaanzaga mziki ama nitakuwaga msanii. Kwa ni swala la pia ambalo limesaidia ni urafiki pia wa ukaribu tofauti na usanii.
Kutokana na hiki kitu ambacho amekufanyia, umemchukulia Young Fisi ni mtu wa aina gani?
Mimi naweza nikasema ni mtu poa sana, dogo ana support na azidi kuwa na moyo kama huu wa kusupport. Yeah.
Labda pengine anataka kufanyia kitu gani hapo mbele kufuatana na talent yako?
Hayo sasa ni mambo yake labda ambayo anapanga mwenyewe, hajaniambia anataka.
Labda naye anatamani uje kuwa kama yeye, si unajua ni mtu ambaye ana jina sasa hivi.
Yes, labda hayo ni mambo yake sasa, maana mimi siwezi nikajua kitu ambacho yuko moyoni mwake.
Vipi ukaja ukatoboa, ukaja ukafika kwenye level zake, sijui unaweza ukaendelea kufanya naye ngoma?
Yes, zaidi hata tukifika zaidi ya hapa, hata alikuwa ndugu yangu, ni ndugu yangu na atazidi kuwa ndugu yangu na tutazidi kufanya zaidi ya hapa. Maana tushafanya kwanza ngoma nyingi tofauti na hii. Na tutafanya ngoma nyingi zaidi ya hizi. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu uhai uwepo tu.
Yaani unasema nyuma ya hii hapa kuna zingine ambazo mshagafanya wewe naye.
Yeah.
Tukija tukaangalia kwa hii hapa amekushirikisha hivi, kwa hizo zingine wewe ndio umemshirikisha au vipi?
Zipo baadhi nilimshirikisha na zipo baadhi amenishirikisha, kwa hiyo tushafanya ngoma nyingi tu.
Hivi kwa zile kazi ambazo mshafanya kuna zenye tayari ishakuwa mtandaoni au ndo bado?
Ya baadhi ipo, kuna baadhi ipo na zingine tu tumeziweka down kufuatana na unajua ni masuala ya ratiba na masuala ya uongozi. Huwezi ukafanya kitu kwa kukurupuka, hapana, ni mpaka kwanza ujipange. Alafu swala la muziki linatakiwa kwanza ujipange, sio kukurupuka tu nana. Yeah.
Na kwa vile ambavyo zile hizo kazi ambazo mshafanya tayari ishakuwa mtandaoni, watu wazipate kwenye akaunti gani vile?
Ya watu wanicheki, wazicheki, wanicheki na wazicheki pia kwenye channel yangu ya Deva Melody.
Ya Deva Melody.
Yeah.
Eh bana, ya brother anasema kwamba kama ngoma zake waga anaziposti kwenye channel ya Deva Melody. Eh bana, leo ulikuwa nami mtangazaji wako ya Mungu aka Kudra, nyuma ya kamera kiwepo GR Brand.